Wanaume mashine.
Wanaume mashine hawasagi. Hawashindi kukoboa.
Sasa kila sehemu kunakuwa na mwenye mji wake. Ni vema nikamuinua mwenyekiti wa kata almaarufu, si ndio?
Ustaz Kwebe.
Almaarufu mzee wangu, walii wangu Sheikh Kwembe, ili apate kuzungumza.
Usta.
Akishazungumza, kazi yangu mimi itakuwa moja tu ya kumkaribisha mgeni, kwa sababu bado kata 4.
Hapo sawa.
Sasa saa 9 kule kuna watu tunawauzi wanakaa muda, na sasa hivi ni CCM mpya.
Na watu wapya tupo.
Sheikh Kwembe, tafadhali Sheikh.
Ndio, wako mnamjua.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wanaume mashine.
Wanachama wa
Hawatoboi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM mpya,
Tanzania mpya.
Tanzania mpya.
CCM mpya.
Ndugu mgeni rasmi, unayewaona mbele yako ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kichangani, tukiwa ndani ya tawi la Area 6 Kichangani. Kwanza tunawashukuruni viongozi ambao mnaotuletea wageni wa kitaifa ndani ya kata ya Kichangani.
Oya!
Ndugu mgeni rasmi, Kichangani ndani ya Morogoro mjini kama ni sehemu ya somo la siasa. Nikisema hivyo,
Nyekeni makelele.
kuna ujumbe ulitoka Shinyanga kuja kuchukua taaluma ya uendeshaji wa mabalozi ndani ya kata ya Kichangani. Kwa kusema ukweli, viongozi wetu wa mkoa na wilaya wanatutendea haki, na hilo tunasema Mwenyezi Mungu awape umri mrefu ndani ya uongozi wao.
Kina Doma Mwamshiku miaka 800.
Lakini pia
Miaka 200, miaka 300.
japokuwa leo ni Jumatatu, siku za kazi, lakini umeweza kuona mama zako wako hapa,
We, ni
Mnapigana nini?
baba zako wako hapa, dada zako wako hapa, kaka zako wako hapa, wadogo zako pia wako hapa kwa ajili ya kuja kukusikiliza. Lakini pia ni kuombe zaidi, sisi kama viongozi wa kata, chaguzi tumemaliza, nakupa salamu uondoke nazo hizo. Chaguzi tumemaliza, lakini kila aliyegombea nafasi yake aliipata kwa haki yake, kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa hakuna mshindi, hakuna mshindi isipokuwa kura hazitoshi. Sasa tunasema wale ambao wasiokura hazikutosha, tutashirikiana nao kwa hali na mali ndani ya kukivusha Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kichangani.
Na tumeshirikiana nao mpaka leo. Ndio. Na tunao mpaka leo watu wetu.
Naahidi kwako ndani ya vikao ambavyo vitawahusu waingie, nitamwambia katibu wangu lazima waingie, na salamu hizo pia hata ndani ya matawi ndani ya kata yangu wawatumie wale ambao kura hazikutosha kushirikiana nao katika mawazo, kwani inawezekana mchango wao ni mkubwa zaidi kuliko wewe uliokuwa ndani ya uongozi.
Kula tu hazikutosha. Mwakani wataingia. Sana. Asante mwenyekiti. Kwembe miaka 800.
Na mengi ya kusema, maana mtu wa visa mimi, kwa sababu muda uniruhusu, naomba asante sana katibu wa mkoa, katibu wa wilaya,
Tunakujua.
Mwanaume mashine bwana, achana naye.
na mwanafunzi mwenzangu, yule mwanafunzi mwenzangu katika chama, mwanafunzi mwenzangu, asante sana.
Mwanaume mashine.
Watu sikilizana kidogo, tuwe watulivu kwa sababu umeme umekatika, na yote mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sawa
Tusikie sauti ya Dr. Awasi live bila ya chenga.
Asante.
Ile nataka kusema hivi, bwana mkubwa huyu kateuliwa na mwenyekiti wetu.
ambaye ni rais wa Jamhuri ya Amiri Jeshi wa majeshi ya
Muungano Tanzania.
maana lazima uweke amiri jeshi, ana nguvu. Kwa hiyo mwenyekiti wetu amiri jeshi wa majeshi ya
Tanzania.
Pigeni makofi. Pale Ikulu yule bwana mkubwa ana mabuku ya watu kibao, kapekua peku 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 peku, kenda chini pap, katoa la Dokta Awadhi awe katibu wa NEC uchumi na fedha wa CCM Taifa. Tumpigie makofi.
Karibu baba, karibu.
Watu wengi wapo, lakini rais kamuona
Huyo
sio masiara.
asana, anatosha
Na sasa hivi kapewa jukumu kama vile tumemrushia fupa gumu, manake ndani ya umu makorokoro mengi haya ya uchumi. Kuna watu mali ya CCM lakini waifanya mali ya wao, wao wana hati miliki.
sana.
Huyu bwana anasema atakula nao sahani moja.
Ale nao na azae nao kabisa.
Wewe kiongozi una vibanda hapo, hutaki kulipa kodi. Kama yupo mwanze kusafari.
Asana.
Hilo lipo baba, lipo.
Lakini lingine mimi namshukuru kuja huku nimekwenda kumuomba kakubali. Mimi mlijua nakuja hapa. Sasa kwa nini hamnipigi makofi?
Hatujajua. Chezea, hakuna kuchezea kula miombe hapa.
Maanake mkubwa huyu nchi nzima yote, sio tawi ile, matawi mangapi hapa?
Pige makofi.
Lakini nikasema nakwenda Morogoro na nitafika tawi la area 6 nikakutana na wanachama wa pale.
Kwani huyu hujui jamani, yupo?
Kazi kubwa. Nipigieni makofi. Pigia makofi nyinyi, ataona kama bana wewe na wewe kweli katibu wa mkoa unakubalika. Au mnitaki ondoka.
Tunakutaka miaka 800.
Miaka 200.
Karibu sana uzungumze naye.